Ladies and gentlemen, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni 204 ya Kimboka kutoka Alobo Vibes TV. Time hii nipo na Kifaru. Inakuaje bigi?
Kama kawa mzee, gari anasaidia.
Kama kawaida. Tunaishi kama watu.
Tusipoishi kama watu tuishi kama wanyama, na tukiishi kama wanyama ni tayari tumekufa. Yeah.
No sana.
Sana mzee.
Aya, poa. Kwanza tuanze na hongera kwa hatua ambayo ulifanya. Tumefanikiwa kuziona video clip ambazo mli perform pale Buja, mlitisha by the way, hongereni.
Asante kaka.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa. Kwanza kabla yote natamani kujua endorsement zilikuwaje, ilikuwaje mpaka wakaja wakawahitaji, wakawapa deal, bwana nyewe mnatakiwa mtoke huko mje tufanye shughuli.
Oh, ni ukubwa kwanza ambapo nimeutengeneza kwa mazingira yangu binafsi, na pia ni vile sijawahi kufanya kitu kama na kile kwenye maeneo yale ya Bujumbura. So nikawa kama vile tuseme mfano, unajua ukiwa hujawahi kupata kitu chenye thamani kwenye mikono yako, lazima utakimisi ukipate. Ukishakipata utaona hapa nimekipata. Usipoacha, kisipokuachia mafanikio ama ukubwa, kile kitu utaona nimekipata lakini kilikuwa kina ukubwa wote. Kwa hiyo sisi pale tulikuwa watu ambao mimi nilikuwa mtu ambaye sijawahi kufika kwenye mikono ya mambo kama na yale. Kwa wakajisikia kwamba mimi nikienda nitaenda kuacha faida fulani, kwa sababu mimi ni mtu wa thamani kwao, alafu sijawahi kutumika na wao. Kwa wakitumika na mimi basi watapata kitu chenye thamani zaidi. Ndio kile ambacho mimi nilikifanya pale. Yeah.
Hapa kambini kuna waigizaji wengi sana wa komedi. Uona hisi kwa nini wamekuchagua wewe?
Wapo wengi na wanaofanya makubwa kama mimi, na huenda kuna wengine wananizidi, ila mimi na tofauti na wote ambao wanafanya kazi hapa. Kwa sababu mimi sijui kama utalinganisha na nani, na sijui utanifananisha na nani kwa muonekano, na sijui kama utamfananisha hata dogo hii chipukizi Popi ambaye anafanya naye, sijui utamlinganisha na nani. Kwa hiyo mimi niseme nina utofauti sana na wao. Na ndio maana mimi connection zangu zinakuwa za amazing, za quality, muonekano wa kistar kivile yani.
Okay.
Yeah.
Hiyo issue ilivyokuja ilikuwa ni unganisho moja kwa moja uende na Popi au ilikuwa ni ya kwako ukaona no, siwezi nikafanya mwenyewe, lazima niende na Dogo?
Issue ilikuwa ni ya kwangu mwenyewe. Ndo nikamwambia no, kuna mtu niko naye na hisi mnamuona na mnamjua. Kwa hiyo huyu hawezi akabaki kwa sababu huyu ni kama combinaison, ndio maana tunasema kwa French combination, kwa English hiyo sasa. Huyu siwezi nikamwacha kwa sababu haya ni madini na ategemea kesho. Mimi nitaota, huyu ndo ataniokoa. Kwa hiyo atakiwa azoee kila hatua ngumu na nzuri, atakiwa azizoee. Ndo wakaniambia no, walikuwa wanahisi huenda gharama itakuwa kubwa zaidi wakituchukua wote wawili. Nikamwambia no, huyu hapa hamtogharamika kama jinsi ambavyo mimi naweza mkagharamikia kwangu. Ila sasa tutafanya kwa wote kwa pamoja ili tusiingie kwenye gharama kubwa zaidi. Ndo tukamchukua na dogo, afu tena walikuwa wamemwacha dogo afu wana kiu na dogo. Ndo ikabidi sasa dogo naye apakizwe ili tuondoke wote kwa pamoja. Yeah.
Sawa. Kifaru bila Popi si chochote. Kifaru bila Popi hafiki popote, anamtumia Dogo kama upepo kwake. Unaposikia kauli kama hiyo kwa wana au unapokutana nao kijiweni hiyo kauli, sawa. Wewe kwako ina kusound vipi na unaiongeleaje?
Mtu mzima ni jalala. Tukikumbuka maneno ya wahenga, na mtu mzima kama ni jalala, kuna vitu vimoja unatakiwa vivumilie, visikupunch ukapaniki, na usifanye kusikia na unahisi ndo vile vile walivyosema. Kuna wengine wanaongea wachangamshe ulimi, na kuna wengine wanaongea waonekane wameongea, na kuna wengine wanaongea ile ya unafiki, wivu, kuona maendeleo wanaona wivu. So na hata hao tunaowaona wakiongea hivyo wenyewe walipita kwangu na walivyotoka mbona nilibaki yule yule. Kwa hiyo sinaga budi ya kudili nao sana, waga inichukui muda kwa sababu najua hata na wao pia nilitembelea upepo wao na wakatoka na nikabaki vile vile, sikushuka na sikupotea. Yeah.
Turudi kwenye tukio la ambalo mlifanya back in days pale Bujumbura, sawa. Yalikuwa ni mategemeo yako kupata mapokezi kama yale au ilikuwa ni surprise kwako?
Ile ilikuwa ni surprise kwa sababu ile ndo tukio ya kwanza mimi kufanya nje, ambaye na nimezoea kuona amefanya zaidi ya mara moja. Ni Gatuso Anyanga ndo alifanya mara ya kwanza kwenye ukumbi. Najua kipindi kile tulikuwa bado tuna mawasiliano japo ilikuwa ni mbali sana, lakini tulikuwa tukiwasiliana kidogo. Alifanya kwenye ukumbi wa, ulikuwa ukumbi wa nini ule? Yes, ilikuwa tamasha la kwaya fulani hivi, injili fulani. Akaalikwa pale akafanya vizuri. Hapo ndo ilikuwa tukio lake la kwanza mimi kuanza kuliona kwa makomedian wa hapa kwamba tumeanza fanya vitu ambavyo vina ushawishi na vinakuwepo watu wengi. Tukio la pili nikamwona amefanya Baraka.
Pia nikasema yes, tukifocus zaidi kumbe tutafanya zaidi ya pale. Tukafocus, akatupatia njia na moyo zaidi. Unajua ile mwenzio anaweza kaanza, usikejeli ama usidharau, kwa sababu alichokifanya kimeomba ukubwa, ndio maana kimewezekana. Kwa hiyo sisi sasa tumekuja kufanya kwa utofauti. Unaweza kufanya kitu kwenye quality fulani, lakini wengine wakaja wakaifanya kwenye quality ya juu zaidi, ya kwamba wewe ulifanya hapa, tukajifunza kwamba hapo umekosea hiki hiki, mimi nikifanya natakiwa nirekebishe hiki hiki hiki. Kwa makosa aliyokosea mshikaji ndio yale mliona sisi tumerekebisha. Cha kwanza tumepiga kwenye ukumbi, cha pili ule ukumbi sio kanisa, sio ukumbi wa mvua ikija watu mnakimbia pale, hata mvua inyeshe, na kulinyesha siku hiyo, hata mvua inyeshe pale watu hawakimbii. Hata kukija sijui jua watu hawaogopi, yani watu wana enjoy full vibe. Na pale tulionyesha mfano kwa sababu palikuwa mataa panawaka, palikuwa ni ukumbi wenye quality. Chini pamepigwa ile kali kabisa, singboard kali, feni mwanzo, yani mwanzo mwisho ni feni ya mataa hivyo hivyo. Ukiangalia kuna upango mkubwa, tumeingia na gari zetu kwenye gate kali, so mambo yalikuwa ni mazuri sana. Yeah.
So far nilifanikiwa kukutana video clip ambayo mlikuwa mnashuka ndani ya gari na kuingia ukumbini. Shangwe lilikuwa ni kubwa sana. Bujumbura ni mji ambao umebeba watu wa mataifa tofauti. Wapo Wakongomani pale, wapo wazao wenyewe, wapo wa Burundi, wapo Waganda, wa Rwanda, Kenya, wapi sawa. Kwa mtazamo wako wewe unahisi ni idadi ipi kubwa ambayo ilikuwa ndani ya ukumbi kama sehemu ya kuja kuwasapotini?
Pale palikuwa michanganyiko. Ukisikia Mkongomani, sio kwamba kila Mkongomani ni Mbembe, au sio kila Mkongomani ni Mfuliru, au sio kila Mkongomani kwamba ni tunaweza kusema kabila mengine, bali Mkongomani imebeba kabila nyingi nyingi ndani yake. Na sijui kama ndo anasema kabila hivyo hivyo eti. Imebeba kabila nyingi ndani yake. Kwa hiyo pale ile ni kitu kimetengenezewa na shule la Ope pale. Ope pale panasoma kabila nyingi nyingi sana. Kwa hiyo pale panakuja wanafunzi kutoka nchi mbalimbali. Ukiangalia vizuri ile imeandaliwa na M ya Mbondo cha pale Bujumbura.
Ile shughuli imeandaliwa na
M ya Mbondo, yani wale wanaosimamia Mbondo yote pale Bujumbura, yani unaweza kupata shida ile M ya Mbondo ikakuingilia kati. Kwa hiyo inaandaga ile tukio kila mwaka, afu wanaita msanii ambaye hatawakilisha na kufanya lile tukio lionekane kubwa na kuhamasisha watu waje wa enjoy, yani wana tamasha la kuletea wale wabembe msanii au kuletea wale wanafunzi msanii, wanapoza akili yani kupitia sisi. Kwa hiyo ndio niseme kwamba pale palikuwa kabila za aina nyingi. Palikuwa Wabembe, palikuwa watu, yani watu wengi wengi tu ambao niliona, yeah.
Na baada ya shughuli au baada ya performance, siku moja baadaye nilikuja nikakutana picha ambayo umepiga pamoja, wewe Poppy pamoja na Bellamy Muka na wengine.
Yeah.
Sawa. Natamani kujua ile issue pia ilikuwaje, kukutana kwako na Bellamy Muka, kulikuwa na uhitaji wa wewe ku happen kwenye kazi yake au ilikuwa ni uwana ushikaji, unapotembea mitaa yake lazima kidogo kasalimia?
Bellamy is my brother, ukiangalia na hapa tulikuwa na Mr. Chumbo. Chumbo pia ni brother yangu, ni rafiki yangu. Ni brother wa gospel ambao tunaelewana sana, kwa mabraza wa gospel ambao wako hapa. Mimi Bellamy nilikuwa na mdogo wake ambaye nilikuwa niko naye sambamba sana. Kwa mimi alinipa connection ya kwenda na mdogo wake kule ili waonane. Na isitoshe mimi nikifikaga pale, mtu ambaye nakuaga naye Bennett sana kwa wasanii ni yeye mshikaji, ni Bellamy. Kwa upande wa wasanii ndo nakuaga naye mshikaji, japo kuna wasanii wengi lakini huyo ndo mtu ambaye nyota yangu na kwake inakuwa vinaendana, yani tunakuaga watu tunaelewana. Pia tuna project inaandaliwa official ya kwake. Amefanya collab na Mr. haijatangazwa lakini ila najua soon ataitangaza. Kwa hiyo ile collab kuna vitu mimi nitavifanya. Na kuna makubaliano natakiwa nisubiri muda ufike, basi nitaenda kuyasign ili niingie kwenye mkataba naye.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi miongoni mwa comedian ambao wameanza kula matunda kile walichokipanda, wewe ni miongoni mwao. Natamani kujua ipi ilikuwa ni deal kubwa ambayo ilikutengenezea pesa kwa wakati mfupi.
Oh. Sijui kanichoma. Hii nchi na mambo mengi. Au tuseme kwamba kweli mimi nina mafanikio kwa sababu najitosheleza na naridhika na kidogo changu ninachokipata. Kwangu pia ni kikubwa kwa sababu ninakuwaga na uwezo wa kusaidia, nikijisikia muda huu nitasaidia. Nakuwaga na uwezo wa kuwezesha hata familia yangu kibinafsi kwa nguvu zangu bila kutegemea mtu yeyote ule kwa muda ule ambao Mungu amenibariki. Kwa hiyo niseme mafanikio yangu mimi yametokana na hekima Nakuwa mtu mkweli, japo kuna wengi nawakosea kwa uongo, lakini najitahidi kuwa mkweli. Na ukweli wangu unanifanya nakuwa napata sana faida, kwa sababu nimepitia changamoto nyingi hapa nyuma za kunirudisha nyuma kikazi, lakini changamoto zote hizi ambazo nimepitia mwaka huu hivi hazijanisimamisha na hazijanifanya mimi nipoteze morali wa kazi yangu, mbali nazidi kung'aa na kufanya vitu vitofauti kwa sababu najua namna ya kufocus. Yeah.
Haujafunguka vizuri nilichokiuliza. Hipi ilikuwa ni deal kubwa ambayo ilikupa pesa kwa wakati mfupi, na hiyo pesa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Anyway, jamaa. Kwanza mimi niseme tu YouTube waga ananilipa vizuri. YouTube ananilipa vizuri. TikTok ananilipa vizuri vile vile, nikifocus na live, nikiingiaga live mara moja mara moja na waga natoka na kititafu, mashabiki wananizingatiaga sana. Pamoja Mungu akizidi kufungua milango ya mtandao wangu wa YouTube kupeleka vitu kwa speed hizi hizi, nitazidi kuwa vizuri.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kufikiria kuja kufanya biashara au kuwa mfanya biashara nje na comedy?
Ni nafikiria hilo swala na litatendeka soon, mtaona. Ila sema tu mazingira ndo yanatukataa. Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Sawa. Back in days tulikutana mimi na wewe kipindi ambacho tulikuwa tupo Crestline tunasambaza kadi. Kuna sehemu tulikutana mimi na wewe, Nyago pamoja na Malkia Zuu wakawa wamekukabidhi kadi pale na walikuwa wanahitaji uwepo kwenye shughuli yao, lakini pia wewe mwenyewe ulikiri na kuahidi kwamba utakuwepo eneo la tukio, lakini pia wategemee wewe kama mama utawasilisha chochote kitu pale kama zawadi kwao. Ukawaambia kwamba Malkia Zuu ulimwahidi kwamba utampelekea shoka.
Yeah.
Hiyo ndio itakuwa zawadi yako kwake.
Okay.
Sawa, lakini ajabu bwana, tarehe 30 ile nilijaribu kuwa makini kwa kuangaza engo tofauti tofauti, maybe ningefanikiwa kukuona, ila haikuwa hivyo. Tunatamani kujua pia nini ilikuwa ni big target ya au nini sababu kubwa ya Kifaru kutokuwasili pale eneo la tukio.
Oh, sababu la kwanza mimi kutokuwasili pale ilikuwa ni muda ulinikataa, na pia safari haikuenda kama nilivyofikiria. Nilijitahidi sana kuwaia na niliwahi kweli, lakini kuna nafasi ndio kuja kujiingiza, nilienda kupiga mazoezi ya vyuma. Mimi nanyanyuaga chuma kwanza. Japo sinyanyuagi chuma cha yeo, lakini nanyanyuaga ile chuma tu ya kuweka mwili kuwa vizuri.
Okay.
Kuna watu wananyanyua chuma yeo ile ionekane mimi nakuwa na mwili mkubwa, ila mimi napigaga chuma kidogo kwa sababu ya kuweka mwili wangu ukae vizuri.
Stamina.
Ya. Ila sasa nilikuwa nipo muda sifanyi mazoezi. Sasa nikajisikia no, kuna mtupio fulani nitatakiwa niutupie kabla ya kuvaa nguo za umama kule kwa Yesu na Nyago.
Yeah.
Sasa nikajisikia ngoja kwani niende ni punch mwili ukae vizuri.
Yeah.
Ah baba, kilichonikuta kule ndio ilikuwa too much.
Ni hatari.
Nikaja mwili hauko vizuri, yani mpaka nipopia kaja hapa tuondoke, lakini akanikuta sipo kwenye hali nzuri, ikabidi na yeye asiondoke kwa sababu si unajua sisi tunatakiwa hatua zetu hizo za kufuatana.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia no, usiende, basi tutajipanga ili sisi tuwatembelee, wale ni familia pia, tutakachowatembelea, kitakachosababisha sisi tuwatembelee tutakionesha kwenye media, hali kama na hiyo. Yeah.
Ina maana unataka kumaanisha kwamba upo mchakato au lipo jambo ambalo unaliandaa ili uwafikie.
Ya, kuna jambo naliandaa ili niwafikie siku ile kabisa, sikukuwa vizuri mpaka sasa sijaandikia chochote kwenye WhatsApp wala wapi, sijaandikia chochote kwa sababu naelewa ni wanadamu na wanaelewa kwamba sio wanadamu mambo mengi. Naona mpaka sasa hivi mikono bado haina stamina kubwa, kwa sababu hata mazoezi ni kwenyewe naendaenda ili mwili usirudi tena kwenye hali ya kujishika sana, hali kama na hiyo. Yeah.
Sawa. Kwenye mitandao ya kijamii pamekuwa na bato kubwa sana, walio wengi walikuwa wakiwalinganisha na baadhi walikuwa wanauliza kwamba Nyago atakuja kupindua alichokifanya Bido Star kwa kupendeza. Baada ya tarehe 30 hiyo picha zao zimekuwa zikilinganishwa. Walio wengi wamekuwa wakimpa Big Yes Nyago kwamba alitisha kinomanoma na kufunika kile ambacho alikuwa analinganishwa nacho before, lakini pia kuna baadhi ambao wanampa Big No kwamba alizingua, na miongoni mwa watu ambao walimpa Big No ni Kizo Obio. Kizo alidai kwamba Nyago hajavaa chochote, na tunapokuja upande wa Malkia Zuu, nguo alizovaa ni nguo ambazo mke wake yeye alienda nazo kwenye marudilio, ni nguo ambazo wake za mashabiki wanazivaa na kuingia nazo mtaani. Wewe mtazamo wako ni hupi kwenye hili battle la wawili hawa?
Kwanza mimi niseme zile nguo ni za gharama sana, ambapo mimi sijafikiria kumnunulia nile naye, kwa sababu nikitumia gharama yangu kwa zile nguo nitakuja nipangue mipango yangu ambayo nimeipangilia.
Okay.
Bro, ukimwona mwezio anashonesha suti yenye vibata ni bata ni vya gold vile. Respect hicho kitu. Mheshimu. Mimi zamani nilikuwa tukiongeaga sometime tu ili tupate sifa. Ila sasa hivi mimi naongeaga kama star. Na nishajielewaga mimi ni star. Sitaki kuongea kama vile mpumbavu ama sitaki kuongea kama toto jinga, no. Unajua alichofanya Nyago sijawahi kumuona Obio amekivaa. Kwenye videos zote za Obio anazoshootigi yeye, anavaaga kaka suti za kawaida sana. Kwanza ile ni mitumba afu napigwa pasi ile ya umeme tu. Unajua ukipiga nguo pasi ya umeme inanyoka vizuri. Kwa hiyo tukiangalia nguo ambazo mke wa Obio alitoka nazo ama alizivaa kwenye marudilio, mimi kiusema kweli sikuziona. Ila nilifuatilia lakini sikuziona. Na sina budi kuziponda nguo za shemeji yangu mke wa Obio, mbali tu nimwambie tu shemeji ajaribu kumshauria Obio awe mpole kwa kuwa anakejeli nguo za wenzake. Kwa sababu atakuwa anamuumiza mke wake, kwa sababu mke wake mwenyewe anasema sina wataka kumienda hii. Omwe uitamba lakini sina wataka kumienda. Kwa hiyo kuna vitu fulani Nyago alipiga hatua. Ukiangalia Bido siku ile mimi sikukuwepo kwa wote, bahati nzuri sikukuwepo, ila nilishuhudia kwenye mitandao. Bido alivaa vizuri, mke alivaa vizuri, alipendeza. Ila usidanganywe na mtu. Na wasikilia huruma sana hapo anapokuwa anawanunulia wake zao nguo za gharama sana, afu kesho anashinda kununua nguo. Sasa niache kusema, tuongelee kupendeza. Kupendeza kwao wote walitisha. Kwanza mimi Zuu sikufikiria kama atapendeza vile. Lakini mkiangalia vizuri mkumuona Zuu kama alinenepa siku ile. Hata leo mkienda mkimkuta amerudi kwenye mwili wake wa umisi ule, lakini siku ile alinenepa. Mkubali kwanza. Alafu kunenepa kwake alipendeza. Kuna kitu ambacho mimi nilikiona ambacho anaweza ka compare tu na kiwape majibu ya kutosha. Yule alivaa kinaija. Nyago alivaa kibosi zaidi. So kila kitu mpaka tuvae vya kufananiana au hilo ndio compare. Yule alivaa kibosi wa Nigeria, Nyago amevaa kimatajiri wa huku kwetu, pande za huku kwetu. Kwa hiyo Nyago suti aliyovaa ni ya gharama, dogo alichoshonesha na yeye kile yale madude ya Nigeria ni ya gharama. Mke wa Nyago alichovaa pia ni gharama, na yule dogo mke wake alichovaa ni gharama, kwa sababu amevaa gold, wao wamevaa rangi ya udongo ile tujue tunaweza tukaita nini. Kwa hiyo mimi wote ni appreciation, nisema kwamba wamevaa vizuri na waache tu propaganda. Mtandao unapita, ila kuzungumziana vile ndo vizuri. Ila mimi kiupande wangu mwanangu alitisha bana. Haizu alitisha. Haizu alitisha sana kwa sababu mke wa Bidobido mimi kumuona ndo vile. Niliona picha lakini sijawahi kumuonaga kwenye mazingira mengine ya tofauti. Ila Zuu namuonaga sana. Nguo nyingi anazovaga mimi namuona, lakini ile aliyovaa siku ile alimaliza. Yeah.
Sawa, na tukiachana na upande huo tuje kwenye maisha yako halisi. Ushawahi kuongea kitu serious na watu wakakikataa kwa kuhisi labda unatania, kwa kuwa umejiweka sana kwenye upande wa comedy?
Mimi kila ninachoongeaga kinakuwaga serious na watu wanakikubali. Kwa sababu gani? Mimi sifanyi comedy za kubahatisha, nafanya comedy za akili ambapo ukiangalia utacheka, utajua nimemaanisha. Na kiupande nikiongea jambo nikiwa nipo kwenye maisha tofauti na sanaa likubaliki, inakuwaga ni rahisi. Kwa sababu gani? Nimejitengenezea mazingira kwanza serious. Alafu nimejitengenezea mazingira fulani, ukiniona uweze kuamini ndio yule unayemwona kwenye TV au kwenye simu, ukiniona anachekesha. Kwa hiyo chochote ambacho utakwambia ni lazima utaniamini. Ila tu napataga changamoto kwa michepuko, yaani kwa mademu. Nikitongoza demu, demu ndo anakuwa kila saa pale kunifuata ninachoongea nakuwa nacheka cheka. Hicho ndo changamoto fulani naionaga, lakini ukija kwa familia hapo, mimi kwa familia yangu wananitegemeaga sana. Nikiongea kitu kwa familia wanajuaga mshikaji ameongea. Hata mbele ya ukweni kwangu nikiongeaga tunajuaga ameongea. Kwa hiyo ila upande tena kwa michepuko, hapo ndo napataga shida. Utakuta mtu anacheka cheka. Utaona hapa hivi nimependwa. Kumbe mtu anacheka na kuona unapoongea na yeye hivyo yani. Lakini pande zingine fresh. Yeah.
Sawa. Upande wa comedy au safari yako wewe ya sanaa tutegemee kukuona wapi baada ya miaka 5?
Kaka, mimi mwenyewe niliahidi. Nilisemaga kwamba haitokaa ifike ipite miaka miwili kuanzia huo ambao tumo 26, si ndio hivyo? Mwisho 27. Natakiwa nimefanya collaboration kubwa ya mchekeshaji mkubwa wa Tanzania. Sitaki kufanya wale ma TikTok. Wale sio mambo yangu yale. Mimi natakiwa nifanye, nitafute YouTubers. Yaani mtu anayefanya kazi YouTube kubwa za movie na zinaenda zinapiga milioni nini. Kaka, nasubiri tuone. Nakubali kupoteza hela mimi. Ndio nilivyosemaga. Nasema yani ikifika 2027, ikiisha 27 sijafanya chochote, naisha sana.
Yeah.
Tegemee kutakuwa na collaboration kubwa sana kati ya Kifaru na mchekeshaji yeyote wa Bongo.
Sijataka kumtangaza kwa sababu mara ya kwanza nilimtangaza before, mpaka sasa hivi sijakamilisha, ila nimekamilisha hatua kubwa sana mawasiliano.
Okay.
Kwa kuna vitu navitengeneza vikikaa vizuri, sitangazi, mtaniona naye tuti.
Au sio?
Hey.
Asante sana kwa time yako bwana.
Asante kaka, nimeshukuru.
Ikiwa kuna lolote ambalo ulitamani kuongea na watazamaji wa Alobo Vibes TV, maybe sikufanikiwa kukuuliza, unaweza kaongea.
Mimi cha kuongea tu ni yule dada aliyoshona nguo za Zuu na nguo za Bidobido. Ajaribu kutengua kauli yake. Unajua maisha ya mtafutaji hayaombi sifa. Mimi naambiaga watu sana ya maneno. Ukitaka kufanya kazi na mimi au ukitaka uwe mkubwa kama mimi, hautakiwi kunitukana au hautakiwi kudharau watu ili uonekane kwamba huyu naye ni mkubwa. Hapana, watu watakuona kama chizi. Sasa ule dada aliyeshona zile nguo sijamuita chizi, mbali nimetaka tu nimwambie atengue kauli zake. Yeye ni anapambana, ni mtafutaji. Kama anajitafuta hatakiwi kuongea bei za nguo za uongo, kwa sababu anakuwa anatisha watu wenye vipato vya chini kupata vile vitu kwa uwezekano. Kwa sababu tukiimagine nguo ya Zuu sio ya milioni 1 kama vile anavyosema milioni 2 sijui milioni ngapi. Yeye anasema nguo ya mke Bidobido bei hii, mme naye Bidobido naye akija anasema bei hii. Yaani wanakuwa wanaongea bei tofauti tofauti. Wajaribu kuwa na mawasiliano, hebu tuseme bei moja ili tusichanganye watu. Sisi wamoja tulitaka tuvalishe wake zetu zile nguo, lakini tumefeli kusikia bei mnazotaja zitatuharibia mipango mingine. Kwa hiyo ujaribu kuongea bei za ukweli dadangu, ujaribu kuwa mkweli, kwa sababu zile nguo kweli ni nguo special za gharama, lakini uwe mkweli tu unapokuwa unaongea bei, na sisi tu tunapata taka wafadhali kwa kukuambia dada nishushie. Hicho tu ndo ndefu. Nitaka niongee kwa mtandao wangu nikaona huyu nisimuongelee huku, nikipataga interview siku moja nitamwambililia hii mfikie, haki ya Mungu alitukosea sana.
Okay.
Mara milioni 3, mara milioni 2, tusukula ule. Letu basi haki ya Mungu mapenge chai. Hivyo vitu dadangu viko kama kwa jita nani sijui. Ila hii taarifa imfikie hata Zuu mwenyewe. Zuu mwambie rafiki yako ashushe bei ya manguo. Aongee tu bei ya ukweli. Sisi tupo tayari, tunataka tununue nguo. Yaani nitaka nichukue hata namba nilishindwa. Kuja kusikia nguo milioni 3. Aliyenunua anasema milioni 1, wewe milioni 3. Unataka tuamini nani sasa? Toswa nji tenda hapana moto bila mabuto mienda mwisho na hivyo vitu tuachobanga yetu wenyewe.
Bana, naitwa Mwanamboka _255 na hii ni 204 ya Kimboka kutoka Alobo Vibes TV. Behind the camera ndipo na bad boy ambaye ni Tommy. Tunaishi kama watu.